Dar es Salaam.
Suala la unyanyasaji wa watoto bado linaendelea licha ya elimu inayotolewa kwa jamii. Huko mkoani Iringa, watoto wawili wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwa matibabu baada ya kupigwa hadi kujeruhiwa na wazazi wao, huku mtoto mmoja akinusurika kunyongwa na baba yake kwa madai ya kuiba shilingi 1500.
Mwandishi wetu aliyefika katika eneo la tukio anasema kuwa watoto hao wenye umri wa miaka 12 kila mmoja wanatoka katika familia mbili tofauti na waliokolewa na majirani baada ya kusikia vilio kutoka kwenye nyumba wanamoishi. Hii hapa ni taarifa ya shuhuda wetu Irene Mwakalinga.
Licha ya elimu kuendelea kutolewa na serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali kupinga ukatili wa kijinsia na ule wa watoto, hali bado sio shwari kwa wilaya Iringa. Mtoto Martin Mng'ong'o amelazwa hapa hospitalini akiugulia maumivu ya kipigo kikali alichokipata kutoka kwa baba yake mzazi aitwaye Paulo Mng'ong'o baada ya kuchelewa kurudi nyumbani kutoka mafundisho ya kipaimara alikokwenda. Kutokana na kipigo, Martin ameumizwa macho na anaona kwa taabu na kutembea ni shida.
Amekuchapa wapi baba?
Kichwani, usoni na mgongoni na mikononi.
Martin analelewa na mama yake wa kufikia Anita Mhonjwa ambaye anasema alimuonya baba asimpige.
Nilipoanza kumpiga tu kofi la kwanza, nikamwambia naomba huyu mtoto umwache. Kwanza kumpiga tu kofi la kwanza, nikamwambia naomba huyu mtoto umwache. Tafadhali, naomba umwache. Tutamuumiza bure. Nilivyoona hasikii, nikaenda kwa mama mwenye nyumba.
Na huyu ni Yohanes Kangila, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Ulanda wilayani Iringa. Yeye alinusurika kunyongwa na baba yake kwa kufungwa shingoni na kamba ya manila na kumtundika juu ya ukuta. Mungu si Athumani, kamba hiyo ikakatika, ndio ikawa pona yake na kuokolewa na mjomba wake.
Njo akaanza kunipiga, akanipiga, akanipiga, njo kamba ikakatika, njo nikadondokea.
Moja kuna ukuta umejengwa namna hii, akairusha upande wa pili, akawa anamvuta. Alipomvuta kama ikaelemewa, ikakatika, mtoto akadondoka.
Mtuhumiwa mwenyewe anakataa kumpiga mwanaye na kusema amejibamiza ukutani.
Akajiburuza kwenye ukuta kwenye nani hapo.
Kamanda wa polisi mkoani Iringa amesema wazazi wote wawili wanashikiliwa na polisi na watafikishwa mahakamani upelelezi ukikamilika.
Ukatili ambao kwa kweli haukubaliki. Mtoto kuadhibiwa mpaka kufungwa kamba kuhatarisha hata maisha yake, manake kama ile kamba ingekuwa imara angepoteza maisha. Kwa hiyo ukatili huu haukubaliki hata kidogo.
Afisa ustawi wa jamii Tinaeli Mbaga ni miongoni mwa watu waliomsindikiza Martin hospitali baada ya kuarifiwa ukatili huo na viongozi wa serikali ya mtaa.
Tunaomba tubadilike sisi kama wanajamii, kwa sababu matukio kama haya yanaweza kuwa na madhara makubwa baadaye. Hata baadaye ndugu atakaoishi nao baada ya kukua au watoto wenzake.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.